Okay, bwana, leo tunaanzia kwenye familia ya Azizi. Sasa familia ya Aziza leo hii, huyu dogo janja amesikia vitu vyote kwamba yeye yupo ukingoni kufariki. Sasa bwana akaanza sasa kuzugisha mada, hakuna wote, akajaribu kuuaua mada, lakini mwisho wa siku akamwambia hivi, jamani, tafadhali naombeni mniambie ukweli. Sasa mwisho wa siku dada mtu kabidi amwambie ukweli mdogo wake, anamwambia kwamba kwenye moyo wako una shimo, tafadhali mdogo wangu, nakuomba usiogope na usihofie chochote. Hayo ndio ilikuwa maneno ya bibi Aziza, huku bwana mkubwa Devan akijaribu kumfariji, lakini bwana mkubwa alikuwa sasa hivi ndoto zangu za mpira zitaishia hapa, lakini akamwambia hapana, kila kitu kitaendelea kama kawaida. Nika moyo tu na kashida kadogo, mdogo wangu, tafadhali tuko pamoja nawe. Mwisho wa siku wakaanza sasa kumfariji mdogo wao. Mdogo akasema sawa, nimeelewa. Akaanza sasa kukumbatia ili dogo janja asijisikie upweke. Bwana dogo janja akasema hivi, jamani, kwa maana huu mama umetokea kwa sababu baba na mama wamefariki, wametuacha. Kitendo kile kilifanya familia nzima wakusanyike pale. Sasa kwa upande wa pili, bibi Spevin bana amesikia kila kitu kutoka kwa huyu bwana mkubwa. Sasa huyu bwana mkubwa akaanza kuuliza hivi, kwani mume wako hajakwambia? Anambia sikiliza, mimi ndo mwanae halisi, kwa hiyo lazima nichukue vitu vyote vilivyokuwepo kwa Devran. Sasa yule bibi akawa anagoma. Sasa bibi akabidi saa akumbushwe mama yake ni nani. Sasa katika kukumbushwa bana, huyu bibi mtu akashangaa kinoma noma. Bwana mkubwa Firat bana akaona ameacha msala, ikabidi ajikate sasa, kaacha Vahab pamoja na mke wake anagombana. Mzozo mzozo mzozo, yule mama akazimia. Pressure ikampanda, akazimia. Bwana mkubwa akita mke wangu, mke wangu. Sasa kwa upande wa pili bibi yake na Melissa naye kazimia. Kwa sababu gani? Amesikia taarifa kutoka kwa bibi Nekla ni mjamzito. Sasa akamwambia Yusufu, hakuna chochote, wewe tulia tulia. Sasa mama mtu akamwambia mwanangu Nekla, huyo mtoto simfahamu na siwezi kumkubali chochote na akubaliki duniani wala kokote pale. Mama mtu akamfukuza yule mwanae mwenyewe Nekla, lakini mwisho wa siku ilibidi tu atulizwe. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Devan akamwambia jamani, tumekosea sana, tunatakiwa tusimpe pressure yoyote, itakiwa asijue chochote, sisi ndo nguvu yake. Sasa bwana mkubwa Devan akapigiwa simu akamwambia kwamba mama yako amezimia. Kwa hiyo ikabidi aungane pamoja na bibi Azize waende hotelini kuangalia afya ya mama yake. Nako bwana Jemu huko naye anapewa taarifa za bibi Doigu kwamba bado hajapatikana. Huko nako bwana mkubwa anaambia anazinguliwa sasa na mke wake, anambia sikiza, na yeye hutaki umtaki mtoto kama umtaki kama wale maadui zangu wengine, tafadhali nenda. Lakini bwana mkubwa anambia mimi niko na yeye bega kwa bega, mke wangu mimi huwa nipo upande wake. Lakini katika kuzungumza, simu ilipigwa kutoka kwa mke wake wa zamani. Mke wake wa zamani anambia hivi, Erkan, niko leba, nimejifungua mtoto wa kiume. Bwana mkubwa kusikia mtoto wa kiume ilibidi tu amwache Erkan Nekla pale na kusepa. Sasa upande wa pili huko bwana mkubwa naye anafuata na ex wake na anajaribu kujiweka sawa ex wake, lakini ex wake anakataliwa bwana, anatemwa, anapigwa chini. Bwana mkubwa anafuata akamwambia, vipi dogo, umemwacha salama? Anambia dogo nimemwacha salama. Sasa hapa inabidi mwangu tu tukaze ili tuhakikishe dogo anafanywa surgery. Mwisho wa siku bwana mkubwa akamwambia sasa wewe nenda kazini. Anambia siwezi kufanya kazi, siwezi kufanya kazi bila Doigu. Doigu ndo anampenda. Anambia mwanangu bado tu unamwaza Doigu, achana naye. Anambia sikiza, wewe huwezi kuelewa, tafadhali nakuomba uniambie ni wapi anapoishi Doigu niweze nikamfuata mwenyewe.